Together we can. Leo tupo site moja hapa na paneli zetu la tupime ground resistance, lakini tuna kifaa cha new model. Hii kifaa kinaitwa STAKELESS Earth Resistance Tester. Stakeless ina maana kwamba hautumii zile earth rod kwa ajili ya kupima ground resistance yako, unatumia direct kwenye cable yako moja kwa moja unapima. Na hiki kimedizainiwa kwa kuwa maeneo mengi ya sasa ya mjini kunakuwa kuna zege, kuna simenti, huwezi kuweka zile stake kwenye udongo. Kwa hiyo moja kwa moja wamedesign kifaa hiki, ni new model kabisa, new model, na kina gharama kubwa kubwa sana, ni milioni na hii kifaa hiki ni new kabisa, ni vision ambayo ya sasa hivi 2100 C+. Kwa hiyo hiki kina kazi mbili, kinapima leakage current ya ile waya wako ambao uvujaji wa umeme inapima, na inapima ground resistance. Lakini kuna kitu kama hiki, hii ndio standard test setting yake au calibration yake. Kabla hujapima unatakiwa utest. Unawasha hapa, hapa imetandika 5.1. Mimi nakuja hapa naingiza ring yangu hii 5.1 sawa na hii. Kwa hiyo okay, najua iko sawa. Hii ndio na calibrate kabla ya kupima. Lakini pia kabla tujapima tukumbuke kifaa hiki kina function katika principle mbili. Kumbe kuna sheria mbili ambayo unatakiwa uizijue kabla hujatumia kifaa. Sheria ya kwanza inaambiwa wakati wa kupima lazima kuwe na loop. Loop system. Loop system ya kwanza inakuwaje? Kwa mfano umetengeneza earth rod yako labda kitanda, au umetengeneza earth rod zako zile electrode, unatakiwa uzitengeneze in loop. In loop kwamba una earth rod 1 2 3. Kwa cha kwanza unapima ya kwanza na ya pili, ni loop moja unapima pale nakwambia. Baadaye unafungua hapo unaenda ya pili na ya tatu, loop ya pili. Bila hiyo loop hautaweza kupata jibu kama rodi kama yenyewe kwa yenyewe. Principle ya pili inatuambia lazima earth system yako iwe ndani ya circuit. Kwa mfano labda panel yetu ni hii hapa, inatumika umeme saizi, iko in load. Kwa hiyo moja kwa moja kuna leakage current zina flow kutoka kwenye body kwenda kwenye hii earth wire. Kwa moja kwa moja resistance yetu itatupatia kupitia kwa hiyo circuit yetu. La mfano kwenye system ya loop, kama huna loop na earth rod moja, unatakiwa utengeneze, unaambia temporary jumper. Kuna kitu kinaitwa temporary jumper ili uweze kupimia. Sasa tunakuja tunataka tupime earth yetu hii. Hapa tupo ndani kwenye panel, chumba cha panel. Hatuna earth rod, tupo nje. Tuna mashine yetu, tunaanza kuiweka, tunai switch on. Tunaiona pale imetuambia ohms. Ohms ni ya resistance ya ground. Kwa hiyo tunaiclamp hapa, tuangalie kuna earth resistance kiasi gani. Ukijionea mwenyewe unakuta 1.2. Hii ndio ground resistance ya hapa. Lakini hapo ina 1.2, 1.3. Hapo hapo unaweza ukabonyeza leakage current. Ukaangalia flow ya leakage current kwenye hii cable ni 1.3. 1.3 mpaka 1.25. Kwa hiyo inaonekana hii leakage current zina flow humu ni 1. Sasa hii milliampere hii ndio inaenda kurefer kwenye ile circuit breaker ambayo tunatakiwa domestic tuwe na milliampere 30. Itapozidi kwenye 28 ile itakuwa idetect. Lakini tukiangalia kiwango cha leakage current kwenye system ya hili jengo au bodi hii ni kidogo sana, ambacho inaonekana ipo safe, hakuna fault yoyote, hakuna leakage current ino flow kwa wingi. Kwa hiyo standard yetu iko ni vizuri. Tukiangalia ground resistance yetu inasoma 1.3. Kwa hiyo ground resistance yetu ni nzuri kabisa. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yawe rahisi kiuhalisia na teknolojia ilivyobadilika, tunaenda na wakati. Sisi kama Team Skills tumeamua kununua kifaa kama hiki cha gharama kubwa, lakini yote hii kuweka usalama mifumo kwa wateja wetu mbalimbali. Tunakutana na changamoto nyingi tunapokuwa na earth electrode za kizamani, tunaenda mjini unakuta sehemu zote zina zege, kwa unakuwa hauna kifaa halisi. Karibu sana Team Skills, karibu tukuhudumie, tuna vifaa vya kutosha, tutakupa huduma nzuri. Team Skills, together we can. Kwenye briefcase yangu kiusalama zaidi, ni kitu chenye kimedesigniwa kwa usalama kutokana chenye kipo very delicate. Kwa hiyo nashukuru sana. Tunaendelea na testi zetu nyingine hapa. Tusha Pima bodi zetu hizi, tumeona mteja wetu ground zake ziko vizuri kabisa. Asanteni sana.